Darasa la wanafunzi wangapi?
Sasa 24.
Eh?
24.
Wote ni 24.
Eh.
Kwa hiyo watatu wako wapi? Sasa.
Hatua inayofuata majina tutafikisha kwa mtendaji.
Sasa kwa nini mmechelewa siku zote wiki tatu? Yaani baada ya wiki tatu amekuja mkuu wa wilaya ndio unafikisha kwa mtendaji. Kwa nini tu baada ya siku mitatu hawajaonekana mfanye jitihada za haraka wanafunzi waendelee na masomo kama kawaida?
Ukiachana na hilo, hata kabla ya kufunga hapo ya kufunga shule tuliwaita hao wazazi. Tunaandikia barua wana
Hoja mimi sitaki hiyo kisiasa bana. Usiniambie kisiasa.
Ndio.
Mimi nataka mwalimu. Hii hoja kuwaita si ufanye. Sasa kama umewaita mbona hawajatekeleza? Umechukua jitihada gani?
Ndio hiyo hatua inayofuata ni
Kwa hiyo kwa nini umechelewa wiki tatu? Hii ndio hoja yangu hiyo. Si masomo yameanza tarehe 1 au 2? Au hamjaanza kufundisha?
ndio tarehe 1.
Labda mniambie bana tujaanza ndio maana tunachukua muda.
Tumeanza kufundisha. Hapana.
Tutaanza kesho.
Hapana, tumeanza hapa kufungua shule tumeanza.
Sasa hawa wanafunzi watakuwa hawajakosa.
Wamekosa vipindi.
Sasa tuacheni kufanya kazi kwa mazoea, lazima tubadilike. Tumeelewana?
Ndio.
Mwalimu mkuu, mimi nahitaji hawa wanafunzi wote walioanza Januari mpaka sasa hivi wamefunga shule, wote wawepo darasani. Kama mtoro mfuateni. Anaishi wapi?
Hapa popote.
Amumjui hao watoto wanaishi wapi? Wazazi wao hamjui?
Tunawafahamu.
Sasa kwani mnacheka nao?
Tunawafahamu.
Au mnafurahi tu watoto wasipokuja shule? Au mmeshirikiana kwenda kuwauza, kwenda kuwaozesha?
Hapana.
Labda mniambie.
Hapana.
Hapana. Wewe hapa hakuna mwanafunzi yote ambaye ameenda kwenye unyago? Kwenye kambi ya unyago ambao mpaka leo hajaripoti hapa. Nataka uniambie.
Mimi taarifa hiyo wala sina nayo.
Wewe huna. Kwa hiyo hao wengine wote unasema mtoro tu.
Labda